Inaenda kushiriki michuano ya kimataifa, unajua, na yenyewe pia inahitaji hao wachezaji ambao huenda inataka kuwatoa. Kwa najaribu tu kuvuta picha, inawezekana sawa maslahi ni mbele, lakini mwisho wa siku pia na safari yao ni muhimu ili kuweza kufika mbali zaidi.
Unajua Mwanaidi, watu wanakosea. Simba haijataka kuwauza wale wachezaji, imelazimishwa.
Imelazimishwa kuuza.
Yani nadhani George Double George hapa kuna hela ikiwekwa, yani hautaki tena hata kubisha. Kwa uchumi wetu na kwa hali yetu ilivyo bwana, tuna dola 900,000. Uweze ukasema hata kushauriana kusema jamani, alafu huyu mchezaji meneja yake ashapiga simu klabuni kusema kwamba akienda kule atalipwa labda shilingi milioni 34 kwa mwezi. Umeelewa hapo? Kuna vitu viwili hapo. Kwa hiyo hata kama ukisema 900,000 tuitaki, huku kwenye salary mnaweza mkarani
Kuna uwezekano mkubwa. Kwa mfano, kuna uwezekano mkubwa.
mkamiti
Kwa mfano, Aston Villa wangetamani sana kucheza hata Europa michuano na wanaamini Grealish angewasaidia kuwafikisha pale, lakini ule mkwanja uliowekwa bwana.
100, alafu mshahara ambao City wamefika kwa Grealish, labda haya tunakubakisha, tutaki kukuuza, lakini na sisi tutakupa new contract, alafu tutakulipa kama City labda 250,000 per month.
George, huu ndio ugumu wa kuviongoza vilabu unapokuja vilabu vikubwa. Inabidi kuna wakati ufanye biashara lakini ufanye replacement, na ni muda ni mfupi, haukuruhusu kiasi hiko.
Vilabu vikubwa kwa ngazi
Kwa level yetu vilabu vikubwa vinafahamika, kwa Ulaya vilabu vikubwa vinafahamika.
yes. Naongelea kwa ishu kama kwa vilabu vyetu hapa, na hii nilishaongea. Nafikiri nashukuru sasa hivi kuna hata wale mashabiki ambao wale kindakindaki ambao walikuwa wagumu wale kuelewa, kwa sababu mimi ninawakariri, ninawajua, hata wakijaga kwenye comment ninawajua. Sasa hivi nao wanaelewa. Nilishawahi kuambia vilabu vyetu hivi vikubwa vya Tanzania, Yanga, Simba na Azam, unapoiweka kwenye kategori ya kwa barani Afrika ni selling club.
Yeah.
Hivi ni vilabu ambavyo vitauza tu wachezaji, hawawezi kutunishana misuli na Mamelodi, Al Ahly, Kaizer, sijui nani, kwa ukubwa pamoja na bajeti. Kwa hiyo umeona huo mshahara ambao umetajwa, nani atakayeweza kulipa huo mshahara? Possible. Na uzuri hata hao viongozi wenyewe huwa wanasema mara ya mwisho kwenye press ya Mo wakati ile ya kuweka ile bilioni 20 alisema kabisa hatuwezi sisi kusajili wachezaji wa bilioni 2, bilioni hatuwezi. Alisema hiyo wazi kabisa. Lakini hiyo bilioni 2 msimu uliopita Al Ahly wamemsajili Badru Banuni kwa bilioni 4.
Alafu mmoja, kumbuka ni mmoja na
Alafu ni mmoja. Kwa hiyo kuna kipindi itafika ni kwamba hata wewe mwenyewe utaona hii sio level yetu, na sio dhambi kwa sababu inatokea duniani kote.
Bilioni 4 tena.
Leo hii licha ya kwamba labda Rangers ni bingwa wa Scotland, si bingwa naye wa nchi, lakini unadhania Real Madrid akitaka kwenda ku labda Alfonso Melos pale bwana mhitaji mchezaji wa Wazee Gerrard na wenzake watagoma.
Mapema tu.
Yaani haiwezekani. Kwa hiyo unaona
Unachofanya Ahmed na Mwanaidi, unaenda mtaani unamchukua shabiki mbishi, unamleta mpaka ofisi za Simba, unamwacha peke yake.
Yeah.
Nyinyi viongozi mnatoka, unaambia bwana amua, baada ya dakika 20 utatuambia hii hela tuchukue. Timu yetu, yani wewe ndio kiongozi sasa hivi, amua hii hela tuchukue.
Tuchukue ama tuiache?
akiubishiubisha hata na mimi ninavyoona Ahmed akiubishiubishi tuwaweza kaacha.
Na
Si atasema kwa kumoa.
No, alafu unajua kitu kingine hapa kile tunachokosea, hizi hela tunazitaja sana in terms of dollar. Kwa hiyo unajua ukisema dola 900,000 mtu anaweza akafikiria labda shilingi milioni 220.
Zitaje kwa ni kama bilioni 2.3 hivi.
Hiyo zaidi ya bilioni 2 hiyo.
Bilioni 2.3.
yani
Ukweli ni kwamba mimi binafsi ninavyoona kwa Chama na Miquissone, na hii labda naweza nikawashangaza watu wengi, wote ni wachezaji wazuri, super super players, lakini ni rahisi kureplace Miquissone kuliko Chama.
yeah.
Ya, kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu duniani kote kureplace mchezaji ambaye ana dominate games, anatawala mechi, mchezaji ambaye anafanya timu kama mshale wa saa inatiki, mchezaji ambaye ana connect wengine wote uwanjani, mchezaji ambaye yeye anaamua kwamba sasa tutacheza taratibu, sasa tutaongeza spidi ya mashambulizi.
Yeah.
Sio rahisi hata kidogo. Timu nyingi sana duniani zimesafa kureplace wachezaji wa namna ile. Ukimtoa Chama kwenye kikosi cha Simba, Miquissone ataendelea kung'aa, make no mistake, atang'aa, atacheza kwa daraja la juu. Ukimweka na Chama ndani ni sawasawa pilau umeweka kachumbari. Sasa ni jinsi gani Miquissone anavyozidi tena kuwa bora, kwa sababu kuna mtu anajua Miquissone sio playmaker. Kwa hiyo kuna sehemu mikimbio yake anaenda, anajua kabisa nikienda hapa Kuna mtu anaitwa Chama atanitafuta na atanipata na atakuwa amerahisisha kazi yangu. Kwa Chama ni kama anaiconnect ile Simba yote kwamba mimi ndo naamua sasa tuta slow down the game, mchezo unakuwa taratibu. Mimi ndo naamua sasa tuta speed up, tutacheza kwa inawezekana talent wise au labda inawezekana kwa ugumu wa kumkaba mtu. Unaweza labda ugumu wa kumkaba labda Miquissone ni ugumu kweli kweli, kwa sababu moja ana kasi sana, ana explode hivi anafyatuka. Miguu yote miwili inafanya kazi, chenga anapiga sana chenga na ana unyoya kweli kweli. Chama inawezekana sio ana kasi kama ile, lakini ile tunasema yale majivuno yake chanya uwanjani, ile arrogance kwamba mimi ni best player, mimi naweza nika control game.
Na hiyo role inawapa shida sana hata sasa hivi wazungu.
Wachezaji hao hawapatikani kwa urahisi.
Kuna wachezaji wachache sana kama yeye.
Yeah.
Na nadhani kocha wa zamani wa Simba alipoenda huko aliangalia akaona labda hiyo ndo the missing link katika timu yake.
Yeah.
Na hata hapa watu wengi wa Yanga kama kuna mchezaji alikuwa anataka kumchukua Simba ni Chama. Yaani aina ya ile role anayocheza. Wana struggle sana kupata mtu.
Mm. Yeah.
Unajua kuna ule wakati ambao Mwakalebela alitizi tu kuhusiana na swala la Chama na uliona fujo ambayo ilitokea. Na wakati tunaelekea kwanza msimu uliopita nilisema kwamba sioni kama Yanga anaweza akachukua ubingwa mpaka wawe wamepata jibu la Chama. Kupata jibu la Chama maana yake ni kwamba anatakiwa apate mchezaji ambaye anaweza akafanya vitu ambavyo Chama anaifanyia Simba.
Au zaidi.
Yeah, au zaidi. Hiyo ndio ilikuwa jibu lenyewe. Na kwa nini nimesema pia kuondoka kwa hao wawili maana yake ndio kutaenda kuamua mbio za ubingwa msimu utakaofuata. Chama kila kitu anachokifanya kuhusiana na Simba kinapitia kwa Chama kwenye masuala ya ushambuliaji.
Mm.
Ambangile kafafanua vizuri sana kwamba ni rahisi kumreplace Miquissone kuliko Chama.
Mm.
Japokuwa kwa kuangalia hivi kikao ukiangalia hivi unaweza kaona Miquissone anafanya vitu vikubwa kuliko Chama.
Mm.
Lakini Chama ndo anafanya, Miquissone anafanya vile vinavyofanyika pale kwa akili ambayo anaitumia yeye, aidha kuweka mipira katika nafasi kwa wakati na kujua nini kifanyike kwa wakati. Kuna wakati ambao ulikuwa unamuona Chama alipata matatizo akaenda kwao. Ulikuwa unaona Simba inavyocheza. Inashinda, inafika katika dhima, kuna kitu unaona kabisa hakipo sawa.
Mfano hai Msuva aliwahi kuwa top scorer yeye na Abdulrahman Musa.
Yeah.
Yes.
Magoli yanaamua mechi. Lakini ukweli katika kile kikosi kile cha Yanga ambao kipindi kile walikuwa wanasema kampa kampa tena, kuna wachezaji wawili, mmoja wapo ulikuwa ukimchomoa, au kama ukichomoa wote wawili, yale magoli ya Msuva hayapatikani.
Mm.
Mchomoe labda Niyonzima kipindi kile. Niyonzima ulikuwa ukiangalia namba zake hakuna assist nyingi wala hakuna magoli mengi, lakini yeye ndo alikuwa anakamata mechi, yeye ndo anaamua Yanga icheze vipi, tunakwenda kwa kasi, na ya
Na Thabani vile vile.
Na Chama kabisa.
Kamusoko ndo hao wachezaji wawili nitakutaja.
Thabani.
Hata Kamusoko ulikuwa ukimwangalia sio kwamba ana magoli mengi au ana assist nyingi, lakini ana control games katikati.
Ni key player pale katikati.
Wachezaji wale ni muhimu kupita maelezo, kwa sababu huwezi tu kila wakati unakuwa na wachezaji ambao fiu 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 fiu.
Na mimi naijua Yanga kwa miaka mingi, Simba kwa miaka mingi. Kwa mara ya kwanza Yanga walikuwa wanacheza kama Simba, yaani aina ya mpira wa Simba. Unajua Yanga ndio watu wa mbio sana. Lakini kwa mara ya kwanza Yanga walikuwa very possessive.
Mm.
Yaani Kamusoko na Haruna wamekuja kuibadilisha style ya Yanga.
Wakati ule wana Kamusoko na Haruna Niyonzima.
Yanga miaka yote imekuwa ikipata mawinga wazuri kwa sababu wako very direct.
Mbio.
Kina Lunyamila, sijui Abubakar Salum.